Aliye hai. Tukuze Mwokozi wako, piga vigelegele mbele za Mungu, mpige makofi aliye hai. Mtukuze Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mtukuze Mungu. Bado hujapiga makofi mbele za Mungu. Simama mtukuze Mungu aliyekuweka chini ya mbingu leo. Simama mtukuze Mungu aliyekupa kuvuka miezi mitano. Tukuze Mungu aliyekupa kugawanya mwaka. Tukuze Mungu aliyekupa kugawanya mwaka wa 2020. Tukuze Mungu aliyekulinda na kukutetea. Amekutetea katikati ya magonjwa, amekutetea katikati ya vita, amekupigania katikati ya magumu uliyoyapitia. Mungu amekuwa mwema kwenye maisha yako. Tukuze Mungu aliye hai, tukuze Mungu. Mwadhimishe aliyeziumba mbingu na nchi, mwadhimishe aliyeshika pumzi yako, mwadhimishe aliyekupa pumzi, mwadhimishe aliyekupa kupumua siku ya leo. Tukuze katika jina la Yesu. Romosha tataria bosoya. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Tunakuadhimisha Mungu wetu, tunakubariki Mwokozi mwaminifu, tunakuadhimisha Mungu uliyekuwepo kabla ya misingi ya dunia. Tunakushukuru uliye hai. Asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa neema yako Bwana, asante kwa wingi wa fadhili zako, asante kwa wingi wa upendo wako, asante kwa wingi wa neema yako juu ya maisha yetu e Bwana, asante kwa kutulinda e Mungu wa uzima. Tumekuwepo si kwa nguvu zetu, tumekuwepo si kwa akili zetu, tumekuwepo si kwa kuwa tuna akili Bwana. Ni wema wako umekuwa juu ya maisha yetu, ni huruma zako zimekuwa juu ya maisha yetu, ni mkono lako limetufunika Bwana, ni fadhili zako zimetuhifadhi. Nani angejua ningekuwepo siku ya leo? Nani angejua ningekukiri siku ya leo? Nani angejua ningekuwepo Bwana? Nani angejua ningepumua? Nani angejua ningekuwa hai? Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu uliye hai. Pokea sifa ya Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana, pokea adhama Bwana, pokea sifa za mioyo yetu, pokea utukufu Mungu uliye hai. Tunakubariki Yesu, tunakuadhimisha Yesu, tunakuadhimisha Yesu, tunakuadhimisha Mungu wa uzima, tunakubariki Bwana. Umeturudisha kwa neema yako, umetuhifadhi kwa neema yako, umetuhifadhi kwa wingi wa rehema zako. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, ya Mungu umetupa neema, ni neema yako tunaishi, ni huruma zako tupo, ni huruma zako tupo, ni huruma zako kwamba tunaishi, ni huruma zako kwamba tunakiri ya kwamba wewe ni mwema kwenye maisha yetu, ni huruma zako Bwana kwamba Mungu tunapumua. Acha tukubariki Bwana, tunakubariki Yesu, tunakubariki Yesu, tunakuadhimisha. Pokea sifa, pokea heshima.
Unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kutukuzwa Jehova.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu Bwana wa Mungu.
Pokea heshima na utukufu Yesu, unastahili Bwana.
Unastahili Bwana, unastahili heshima Mungu wetu, unastahili utukufu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu, maana peke yako ndio unastahili Yesu wetu. Asante kwa siku njema ambayo umetupa Bwana, tukalikiri jina lako, tukakuabudu, tukakutukuza, tukakuadhimisha. Ni neema yako kwamba tupo, ni wema wako umetufunika na kutuhifadhi. Ni tarehe 1 mwezi wa 6, e Bwana, nani angejua kwamba tungekuwepo tena siku ya leo? Mungu, kwa masukosuko tuliyoyapitia ya kiafya katikati ya mataifa mengi Bwana, katika nchi yetu e Bwana, lakini umetupa neema ya kuwepo siku ya leo e Mungu wa uzima. Si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu Bwana, si kwa akili zetu, ni kwa neema. Tunakiri ni kwa neema Mungu wetu, tunakiri ni kwa huruma zako tumekuwepo, tunakiri ni kwa neema yako tumekuwepo, tunakiri ni kwa neema yako tumekuwepo, na ukatukirimia neema tena ya kuwepo mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na kukubariki Bwana. Asante kwa sababu umekusudia jambo jema juu ya maisha yetu tena siku ya leo. Nasi Mungu tunanyamaza kimya mbele za uso wako, ili kwamba Mungu ukaseme nasi jioni ya leo, ukazungumze nasi kile ambacho Mungu umekusudia kutufundisha. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, unayetukumbusha na kutusaidia yote, tunakuhitaji utusaidie, utufundishe. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Amen kubwa. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6. Kuna mtu alikuwa akumbuke kwamba ni tarehe 1? Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6. Mungu ametupa neema ya kuwepo chini ya mbingu tukiwa na nguvu na afya njema. Zaidi sana kwamba tunamkiri Kristo kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na ametupa tena neema ya kuwepo tukiwa hai. Nikisema ni neema kwamba tuko hai, kila mmoja anaweza akajua kwa nini tunasema ni neema. Ni neema tu kwamba tunaishi. Tumeanza na ndugu zetu na rafiki zetu na jamaa zetu na watu wa karibu, lakini leo hii hatunao. Lakini mimi na wewe Mungu ametupa neema ya kuwepo. Ndio maana nasema tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba simama mbele za Mungu. Simama tu mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Tumemaliza miezi 5. Tumegawanya mwaka. Kusema ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu kweli, imetuhifadhi na kututunza. Tunataka tukamshukuru Mungu kwamba ametupa miezi tuliomaliza tukaingia kwenye kugawanya mwaka. Tukaombe tena neema ya Mungu itakayotembea na sisi miezi mingine iliyoko mbele yetu ya kumaliza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza na Mungu tukamaliza miezi 6 tukagawanya mwaka. Tumsihi tena Mungu tarehe ya leo kwamba Mungu atembee na sisi miezi iliyoko mbele yetu mwaka 2020. Aliyetulinda miezi iliyopita anaweza katulinda katufikisha mwezi wa 12 na tukavuka na mwaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukushukuru tena kwa upendo wako na uaminifu wako. Tuna kila sababu ya kukuadhimisha Mungu uliye hai. Tuna kila sababu ya kukushukuru kwa pendo lako na uaminifu wako. Tuna kila sababu ya kusema kama si wewe leo ningekuwa wapi? Kama si wewe Mungu wa mbingu na nchi tungekuwa wapi watoto wa Adonai? Kama si wewe Mungu wa mbingu na nchi tusingesimama leo mahali gani kusema wewe ni Bwana. Lakini Mungu umekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Lakini Mungu umekuwa mwema, Mungu wa uzima. Mwaka wa 2020 tumeanza na wewe Mungu wa uzima na Bwana wa mabwana. Umetufikisha mwezi wa 6, si kwa nguvu zetu e Bwana, si kwa akili zetu wenyewe, si kwa fahamu zetu wenyewe. Tunakiri ni kwa neema yako, ni wema wako umetuhifadhi, ni rehema zako zimetulinda, ni huruma zako zimetuhifadhi Bwana. Mungu wetu, tunasogea mbele zako katika damu ya Kristo Yesu, tukikushukuru kwa neema yako iliyotuhifadhi na kututunza. Tukisogea tena mbele za uso wako e Bwana, tunaomba neema yako nyingine e Bwana, tunaomba pendo lako ni nyingine e Bwana, tunaomba upendeleo tena miezi iliyobaki e Mungu wa uzima. Tunaomba neema yako Bwana, tunaomba huruma zako na fadhili zako na rehema zako zitembee na sisi miezi 6 iliyoko mbele yetu, zitembee na sisi miezi iliyobaki e Bwana, zitembee na familia zetu. Neema yako iwe juu ya familia zetu Bwana, neema yako na huruma zako ziwe juu ya ndoa zetu, neema yako na huruma zako ziwe juu ya familia zetu, rehema zako na huruma zako ziwe juu ya utumishi, ziwe juu ya huduma ya Adonai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichoratibiwa kwa siri, kila kilichotengenezwa kwa siri, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na sadaka zilizotolewa kwa ajili ya kugawanya mwaka, kushikilia nafsi zetu, kushikilia roho zetu, kushikilia nafsi zetu, kushikilia utumishi wetu, kushikilia hatua zetu za kiroho, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia damu ya Kristo kubatilisha hizo sadaka, kuharibu hizo sadaka, kuharibu hilo agano kwa jina la Yesu Kristo, agano la damu, agano la nyama, agano la maji, agano la fedha, agano la maneno, agano la matendo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo agenda iliyoambatana sadaka ninaiharibu kwa jina la Yesu, naibatilisha kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza wema wako Mungu juu ya maisha yetu, tuhifadhi, tulinde, tutetee na kutupigania. Neema yako, fadhili zako na huruma zako juu ya maisha yetu Bwana wa Bwana, katika miezi iliyoko mbele yetu, katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya. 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 Anaishi tunayemtukuza. Anaweza tunayemtukuza. Anafungua tunayemtukuza. Ni mlinzi tunayemtukuza. Tunamwamini, tuna ujasiri kwa sababu tunaye aliye mwamba wa uzima wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye somo la mfumo wa misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia kwa ufupi ili tupate muda wa kuomba kama ambavyo tulikuwa kwenye mtiririko wa kuomba. Tumejifunza kwa habari ya mfumo katika maisha ya mwanadamu. Mfumo wa maisha au msingi wa maisha ambayo tunatembea kwayo katikati ya maisha yetu na kwenye familia tunazoishi. Kwenye mfumo tunaoishi au kwenye mfumo tunaotembea, tumesoma kitabu cha Yeremia sura ya 5:25 kwa habari ya uovu ambao umetushikilia. Na kwa sababu ya huo uovu umekuwa mfumo kwenye maisha yetu kwamba tunaishi kama mfumo unavyotaka. Tunatembea kama mfumo unavyotaka. Kwenye koo uliozaliwa au kwenye familia uliozaliwa. Kama wewe ni Shayo na mwingine ni Laizer, kila mtu anatumikia mfumo wa misingi ya ukoo wa kwao. Mfumo wa misingi ya ukoo wa Laizer ni tofauti na msingi au mfumo wa ukoo wa Shayo au Kivuyo. Lakini mfumo huu umetokana na uovu. Na mfumo huu unampeleka mtu kama atakavyo. Na unamwelekeza mtu mahali ambapo mfumo unataka, hata kama wewe mtu hutaki kuishi vile. Lakini kwa sababu misingi ndio inayozungumza, kwa sababu uovu umesimama kudai kutembea wewe kama unavyotembea, unajikuta unatembea hata kama hutaki. Uovu umesimama kwa ajili ya kukupeleka wanakotaka wao, kwa sababu ni misingi na imetengenezwa, ni mfumo, ni utaratibu. Kwa maana kwamba huwezi kuwa nje ya huo mfumo kama neema ya Mungu haijawa kwenye maisha yako. Kama hujajitoa kwenye mtiririko wa ule uovu ambao umefanyika. Soma Yeremia sura ya 5. Kama ukuwepo, tulikuwa tunatembea na Yeremia sura ya 5 mstari wa 25. Yeremia sura ya 5. Biblia inasema, maovu yenu yamegeuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33. Nikuonyeshe kwa nini maovu yamekuzuilia. Maovu yamekuzuilia kitu gani usipate? Maovu yamezuia mema. Mema yapi? Maovu yamekutengenezea mfumo. Mfumo upi? Na mema yapi hayo ambao maovu yamesimama kukuzuilia? Kwenye Kumbukumbu la Torati 33 nitasoma mstari wa 24. Na Asheri akanena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na abarikiwe Asheri. Sema na abarikiwe, taja jina lako. Tena Anaposema na abarikiwe Rose kwa watoto, kwenye hiyo Yeremia anasema uovu umewazuilia mema. Huo uovu umezuia mema haya ambayo Mungu anakiri juu ya mtu anayeitwa jina lako, mtu aliyeitwa kwa jina la Mungu aliye hai. Lakini maovu ambayo umeyakuta tukawepo kwenye mfumo wa huo uovu imezuia mema haya ambayo Mungu amenena mahali hapa. Kwenye mstari wa 26 anasema hapana aliyefanana na Mungu wa Yeshuruni, ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie. Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele ii chini yako, na mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema angamiza. Na Israeli anakaa salama, chemichemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngano na divai. Usalama wetu uko wapi? Anasema na Israeli atakaa salama. Usalama wetu uko wapi kama mifumo ya maisha au ya uovu uliofanyika umetushika? Na hapa juu anakiri kwa habari ya baraka. Anasema chemichemi ya kwako wewe jina lako. Anasema chemichemi ya Yakobo peke yake, chemichemi ya kwako peke yako, katikati ya mahali ambapo hakuna mafanikio, lakini kwa sababu umeitwa kwa jina la Mungu na kwa sababu baraka zimeamriwa juu ya maisha yako, baraka zimeamriwa juu ya uzao wako, baraka zimeamriwa juu yako mwenyewe kwa ajili ya kusudi la Mungu. Maandiko yanasema kwamba chemichemi ya Israeli, Israeli ni wewe, ni mimi hapa, kwamba Mungu amekusudia mema, amekusudia baraka, amekusudia mafanikio, amekusudia kuishi maisha ya amani, amekusudia kuwa na uzao uliobarikiwa na kustawi. Lakini maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia, maovu yametuzuilia haya. Haya yapi? Haya ambayo Mungu amesema kwenye maisha yetu. Tunaishi maisha ambayo Mungu hajatupangia. Tunaishi mfumo ambao si mfumo wa Mungu aliye hai. Ukirudi kwenye Kumbukumbu utakuta mfumo wa Mungu aliye hai ni mfumo wa kubarikiwa na kustawi na kuishi maisha ya amani. Lakini dhambi, uovu uliosimama katikati ya familia ya ukoo wa Laiza, katikati ya ukoo wa fulani na fulani, umezuia mema ya Mungu isiwe juu ya maisha yetu. Imezuia zile baraka, inatuelekeza mahali ambapo sipo Mungu alipokusudia. Unaishi lakini sivyo Mungu alipokusudia uishi. Unatembea kwenye agano la uovu na uharibifu, na mahali ambapo pana uovu na uharibifu hakunaga baraka, kwa sababu shetani anakuwa kinyume na kila ambacho Mungu amenena juu ya maisha yako. Mfumo ambao adui ametengeneza kupitia uovu haiwezi kuruhusu baraka za Mungu juu ya maisha yako. Haiwezi kuruhusu kila ambacho Mungu amekutamkia wewe ile siku unashuka kutoka mbinguni. Haiwezi kuruhusu wewe kumiliki kila ambacho Mungu amekusudia umiliki. Na ndio maana unafika mahali unataka upige hatua kufika mahali pengine, mfumo unakataa. Nilikuwa naongea na rafiki yangu nikamwambia, mimi mfumo haujaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uovu uliofanyika ikaniingiza kwenye maisha nisiyoyataka. Sio mimi nimefanya, lakini nimezaliwa katikati ya huo msingi, katikati ya huo mfumo. Kwa maana kwamba hakuna namna nitaacha kutumikia hiyo madhabahu ama nitaacha kutembea kwenye huo mfumo. Nisipofanya bidii ya kutoka, nitaishia kuishi kama mfumo unavyosema. Ukisoma kitabu cha Warumi, Paulo anazungumza kwa habari ya kutenda asipotaka kutenda. Anasema yale nisiyoyapenda kuyafanya ndiyo niyafanyayo. Yale ambayo sitaki kufanya Ndivyo ninalozifanya. Nini kilimshika Paulo? Ni mfumo ulimshikilia Paulo kwamba hata kama anataka kutenda jema, lazima atarudishwa tu akadumbukizwa kwenye mfumo. Maana mfumo hautaki mtu afanyaye mapenzi ya Mungu, wala afanyaye lililo la Mungu kufanya kusudi la Mungu. Kwa sababu mfumo unakataa, anajikuta Paulo atendi kile ambacho Mungu anafanya, anataka afanye. Lakini kwa sababu mfumo unamkamata, mfumo ukamzidi nguvu, anajikuta anafanya. Ndivyo nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo. Kuna baraka ambazo Mungu ameachilia juu ya maisha yako, lakini ni kweli kabisa tunatembea kwenye mfumo wa madhabahu iliyotumikiwa na wazee waliotuacha. Unaweza ukajikuta unaishi kwenye mfumo wa ugomvi. Ugomvi hauishagi. Unaweza ukajikuta unaishi kwenye mfumo wa ujinga. Ujinga hauishi kwenye familia yako. Unaweza ukajikuta unaishi umeshawekewa mfumo wa mafanikio. Ukitaka kuvuka hapo, kinatokea sababu ya wewe kutoshika kile ambacho unataka kukishika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtego ambao adui aliweka katikati ya uovu, alitegesha mtego kwamba wewe umekusudia kutoka, unapambana kutoka kwenye mfumo, kama ambavyo mtumishi amefundisha. Kuna mambo yatakutokea. Umeamua kutoka kwenye mfumo, tena ndani ya mwezi wa 6, adui anatengeneza mtego ambao utakurudisha ndani ya mfumo tena kwa sadaka. Unajikuta unatembea katika mazingira ya kutatanisha. Unajikuta unashiba, ukiamka unacheua. Lakini ni nini? Agano limeshafanyika kukurudisha kwenye mfumo ambao unataka kutoroka kwayo. Huo ni mtego wanatengeneza ili kukutoa kwenye hatua uliofikia. Miezi 5 umepambana kutoka kwenye mfumo, angalau miezi 6 iliyoko mbele uweze kutoka kupiga hatua na kwenda mahali unapotaka kwa ajili ya kusudi la Mungu. Lakini naye shetani anapambana na mshikilia wapi? Kukupeleka baa hawezi, kukupeleka kwenye uzinzi hawezi, kukupeleka kwenye uchawi hawezi. Akaona mlango atakaotumia ni mlango wa sadaka kwenye ulimwengu wa roho. Unaingizwa kwenye agano upya kwenye ulimwengu wa roho. Unajikuta unakula vyakula vya kiagano kwenye ulimwengu wa roho. Unaenda kuamka, wewe si yule uliyelala, uko kwenye agano nyingine. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye mfumo kuna vitu vinatembea na kuna vitu vinafanyika kwa siri, ili usifike mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Unakazana kutafuta fedha, huwezi kupata kwa sababu mfumo haukuruhusu. Mbaya zaidi, umekana madhabahu. Vita yako sio ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Umekana madhabahu, umekana mfumo. Usifikiri kwamba utatembea tu kirahisi. Sikutishii, lakini neema ya Mungu itakuwa juu yako kukutetea endapo utakuwa tayari kupambana na kutoka. Kwa sababu gani? Ukiogopa mapambano huwezi kwenda mahali popote. Ukiogopa vita hautatoka ndani. Biblia inasema Israeli anakaa salama, chemichemi ya Yakobo peke yake katika nchi ya ngano na divai. Naam, mbingu zake zadondosha umande. Mbingu zinadondosha umande.
Na kuonyesha baraka ambazo Mungu aliachilia juu ya mtu anayeitwa ameitwa kwa jina la Bwana, juu ya mtu ambaye Mungu amemkumbuka toka mbinguni, kwamba mbingu zimeachiliwa kwa ajili ya kukubariki. Wakati mbingu zimeachiliwa baraka na umande katikati ya magumu na mazito, katikati ya ukame, wakati watu wanasema sina fedha, wewe unao fedha, kwa sababu mbingu zimeachilia umande. Wakati mbingu zimeachilia baraka zako, ardhi imepatana na mfumo wa nyumbani kwenu, inasema hizi baraka ziende kwingine, lakini sio hapa. Hujaonaga mtu anaweza akaanzisha biashara akashindwa kuendelea? Si kwamba ana mtaji. Akishafika mahali anaona mafanikio, akishafika mahali anaanza kushika fedha, anaanza mwenyewe kukataa. Kama hajakataa, unakuta anaweza kapata fedha, amepanga kufanya kitu ambacho kinaweza kikaonekana, kinatokea kitu ambacho kinaweza zikala zile fedha zake. Anaweza akatokea mgonjwa ukatumia hiyo fedha. Mume wako akiwezi kuniambia utaficha fedha ya kwenda kununulia kiwanja eti ukaacha kumuuguza mume wako. Huwezi kuniambia mtoto anaumwa huko ndani ukaacha fedha ya kununulia gari ukamwacha mtoto afe. Lakini saa hizo hailengwi kitu kingine, inalengwa hizo fedha usifike mahali, maana madhabahu inakataa. Madhabahu inakataa. Hakuna uovu au mfumo wa uovu ambao haina madhabahu. Madhabahu ipo. Madhabahu ipo na makuhani wao wapo. Usifikiri madhabahu zipo alafu hakuna makuhani wanaotumikia kwenye hiyo madhabahu. Nini kinakufuatilia kama sio makuhani wa madhabahu ya giza? Kama madhabahu ya Mungu aliye hai, kuna makuhani wa Mungu aliye hai. Madhabahu ya giza ina makuhani pia wa madhabahu yao ya giza. Ndio maana unakuta unapambana, kuna kitu kinapambana na wewe. Si kwamba tu inapambana na wewe kwamba eti walikufaga. Makuhani wa giza wapo na kuzimu wanafuatilia kumtafuta nani ameketishwa kwa ajili ya kushughulikia mfumo huu, kusimamia mfumo huu, tuhakikishe kwamba hakuna atakayetoka kwenye huu mfumo. Wakati madhabahu ya giza inapatana na kuzimu na malaika wa giza kukufuatilia usitoke hapo, Mungu naye anapambana, huyu mtu anataka msaada wangu. Kwa maana kwamba Mungu atakapoona moyo wako kutaka kutoka pale, na Mungu amekusudia jambo jema juu ya maisha yako, amekusudia baraka juu ya maisha yako, usifikiri Mungu anakaa tu kwa kufurahi maisha tunayoishi. Anapata shida kwamba kuna baraka nimeachilia, mbingu zake zinatoa unono, ardhi yake ni chemichemi, lakini akishuka na kutazama hiyo chemichemi haionekani. Nini kimekausha mbingu zako? Nini imekausha biashara yako? Nini inatoboa mifuko yako usiwe na fedha? Nini inashika kila ambacho umekusudia kuwa nacho mwaka 2020? Imeisha miezi 6. Ni neema ya Mungu, wachache wametimiza kile walichokusudia kufanya. Lakini unaweza ukafuatilia ni nini kinanizuia nisipige hatua. Tutaishia kuomba sana, tutaishia kukemea sana, tutaishia kupambana sana, lakini mfumo hakuna kinachoweza kuondoa. Kumbuka Israeli walifika mahali kilio chao ndicho kilichomfikia Mungu, na kile kilio hakikuwatoa Israeli. Israeli waliishi kwenye mfumo wa Farao kwamba hawatakiwi kufanikiwa, hawatakiwi kuongezeka. Kumbuka Israeli ilifika mahali hata uzao wao hawatakiwi kuishi wa kiume. Ni wangapi tunatumikia mfumo kwenye maisha ya kwa habari ya uzao, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya kusonga mbele? Ukionekana kitu unaweza kutafuta kuuawa. Nilikiwa naongea na ndugu mmoja akaniambia, nikifika mahali nikapata fedha nikataka kununua kitu, ni aheri niache ili niwe salama. Usalama wake asiguse kitu cha maendeleo.
Usalama wake asinunue, ana fedha ya heri agawe au afanye kitu kingine, lakini sio kuendesha gari. Mfumo umekataa. Biblia inasema Israeli walipita kwenye mfumo wa Farao, waliteseka chini ya Farao, waligandamizwa chini ya Farao, walitembea kwa machozi chini ya Farao. Hawakuwa na fursa ya kuongezeka zaidi sana kuizalishia nchi ya Misri utajiri wao na heshima yao, lakini si wao kufanikiwa. Ikavuka mpaka kwamba hawa watu wataongezeka, basi tumewanyima fedha, tumewanyima hiki na hiki, basi mbona wanakuwa na uzao wa kiume, mbona wanaongezeka? Ikafika mahali mfumo ukaruhusu uzao wa kiume wafe. Wao ulikuwa ni mfumo wa Farao na madhabahu ya Farao. Maana Farao alikuwa na madhabahu kama ambavyo Mungu aliye hai ana madhabahu kwa ajili ya Israeli. Maandiko yanasema Israeli wakalia mbele za Mungu. Fungua kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 anasema, Bwana akasema, hakika nimeaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Naam, najua maumivu yao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kilio cha Israeli kilifika mbele za Mungu. Mungu anasema ameona maumivu yao kama ambavyo ameona maumivu yetu. Tunavyogandamizwa ndani ya mfumo, tunavyogandamizwa kwenye koo tulizozaliwa, tunavyogandamizwa na kushikiliwa. Biblia inaniambia kwamba Mungu amesema amesikia kilio chao, ameona maumivu yao. Lakini ukiendelea kusoma, yale maumivu haikuwatoa, pamoja na kwamba Mungu aliwaona. Kilio chao hakijawatoa Misri kwenye mikono ya Farao, pamoja na kwamba Mungu amesikia kilio chao. Hawakutoka. Wamelia, wameomboleza, wakawa na maumivu kwenye mioyo yao. Lakini maandiko yanasema, Mungu akasema, nimesikia kilio chao, nimeona maumivu yao, wanaoteswa na wasimamizi wao. Kama ambavyo tu Mungu ameona vilio vyetu, amesikia kilio, ameona maumivu tunaoteswa na mifumo tuliozaliwa ndani yake. Lakini baada ya Mungu kuona tunavyoteseka kwenye mifumo, tunalia lakini hatujatoka, kama ambavyo Israeli walilia lakini machozi yao haikuwatoa. Kama ambavyo Israeli walionekana maumivu yao, Mungu aliwahurumia, lakini huruma za Mungu saa hizo hazikuwatoa. Pamoja na kwamba aliona maumivu yao, pamoja na kwamba alisikia kilio chao, lakini ile kilio haijawa sababu ya Israeli kutoka. Kwa sababu gani? Kuna mfumo ambao ndani yake kuna agano, na ndani ya agano lazima kuna kitu kitafanyika ili kufuta lile agano, ili agano la kukutoa lifanyike tena. Ndio maana Mungu alinyamaza pamoja na kilio, lakini ndani ya misingi ya mfumo wa Farao kulikuwa na agano na madhabahu iliyoshikilia Israeli, ambayo si rahisi sana kutoka. Pamoja na kwamba maandiko yanasema kwamba Mungu ana agano na hao watu, ana mapatano na Ibrahim na Isaka na Yakobo, lakini kwa nini hakuwatoa katika kulia kwao wakati wako ndani ya agano? Kwa nini uombe, ufunge, uomboleze, uache kula, alafu unaomba, ukimaliza ukitoka, shida iko pale pale? Kama ni umaskini unakutana nao mlangoni asubuhi, Haujasogea. Kama ni ugomvi, ukiamka asubuhi baada ya maombi mnagombana nyumbani kwako. Kama ni ujinga kwa watoto, inafika temu ya kwanza anakuja na zero nyumbani. Kama ni watoto kutopenda shule, akiamka asubuhi, mama mimi siendi shule. Kama ni ndoa, ukiamka asubuhi hamsemezani, umetoka kwenye maombi. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida. Unajaribu kutatua jambo kwa kulia na machozi. Unajaribu kutatua jambo kwa kujiumiza. Ndivyo Israeli walivyopita kwenye wakati mgumu. Lakini jawabu la mambo yote lilikuwepo kwamba Israeli wanashindwa kutoka, si kwamba machozi yao hayajafika mbele za Mungu, si kwamba maumivu yao hayajafika mbele za Mungu, lakini mfumo ulikuwa unadai kitu cha zaidi ya machozi. Haitoshi tu kwamba umeomba. Sura ya 12:21 Kutoka 12:21. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi mtwaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kulipiga visingiti vya juu vya milango miwili na miwili ya milango, kwa hiyo damu hiyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Israeli hawakuweza kupona kwa sababu ya kilio chao. Hawakuweza kutoka kwenye mfumo wa Farao kwa sababu ya kulia kwao. Maumivu yao haikuwatoa, kama ambavyo maumivu tuliokuwa nayo kwenye mifumo haiwezi kututoa. Haijalishi wamepitia kwenye agano la mateso na maumivu. Maandiko yanasema Mungu alipoona kilio chao, Mungu alipoona mateso yao, mfumo wa Farao unavyowatesa na kuwaumiza, wakati wanalia usiku na mchana, sauti zao zinapenya kwenye masikio ya Mungu. Maandiko kama unasoma, Mungu alitumia nguvu ya ziada. Alitumia nguvu ya ziada kuwatoa Israeli. Mungu ana uwezo wa kumfinya Farao na kumuua na kuitoa Israeli. Ana uwezo wa kukamata. Biblia inasema kwamba pumzi ya mwanadamu iko kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Farao ni mwanadamu. Mungu alikuwa na uwezo wa kumkamata Farao na kumuua ili kuitoa Israeli. Lakini anapotazama mfumo umewakamata Israeli, wamejiingiza Misri, wakajikuta ndani ya Misri kuna mfumo na ikawatesa. Pamoja na kwamba kwenye Torati 10:33 anakiri kwa habari ya mafanikio juu ya Israeli, ni watu waliobarikiwa, ni watu ambao Mungu ameachilia baraka juu yao, si tu kwa uchumi na kwa uzao. Amekiri baraka kwa uzao wa Ibrahim, baraka ziko juu yao, lakini juu ya baraka zote hizo wamekuwa watumwa kwenye nchi nyingine. Wakati maandiko anasema ni wabarikiwa, mbingu zao zinadondoza umande, ardhi yao inatoa maji. Katikati ya mashamba mengine yote Israeli wanastawi, lakini kinyume ya yote hayo wamejikuta ni watumwa wa Misri, wamejikuta wanamzalishia Farao, kwa sababu mfumo wa Misri, ardhi walioikanyaga, ardhi wanaoishi imewatengenezea mfumo wa maisha kwamba nyie maadamu mko kwenye hii ardhi, nyie ni watumwa wetu.
Maadamu uko kwenye ukoo wa Laiza, wewe ni mtumwa, lazima ufuate sheria za ukoo huu. Anayesema si aliye hai, anayesema ni aliyekufa. Misingi ilitengenezwa na waliokwisha kufa, lakini wanaishi kwenye ulimwengu wa roho kwa madhabahu ya giza kutekeleza kila ambacho walikiri. Na madhabahu ya giza inazungumza na mizimu. Kuzimu wakitaka kukushikilia wanaenda kwenye madhabahu. Madhabahu anayeishi Rose inasemaje kwa habari ya utumishi? Madhabahu unakuta ilishakataa kwa habari ya kumtafuta Mungu aliye hai. Madhabahu ilishakataa kwa habari ya wewe kuwa na mtoto wa kiume. Madhabahu ilishakataa kwa habari ya wewe kuwa na amani kwenye familia yako ama kwenye ndoa yako. Madhabahu ilishakataa watoto wako kufika mahali ambapo unataka wafike. Madhabahu ikisha kwisha kukataa, Ibilisi anasimama na hiyo bendera, uruhusiwi kufanikiwa kwa sababu madhabahu ya kwenu imekataa, na madhabahu ya kwenu yuko upande wa kuzimu. Unatokaje? Ukipita Misri, Farao anatoa maagizo. Wafanyakazi wa Farao wako pamoja na Farao kutekeleza kila ambacho Farao ametoa, kwamba watu hawa hawaruhusiwi kuwa na amani, hawaruhusiwi kupumzika, mtoto wa kiume haruhusiwi kuishi. Lakini maandiko yanasema kilichokuja kutoa Israeli si kilio chao, ni damu ya mwana kondoo ndicho kilichowatoa Israeli. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwatoa, alikuwa na uwezo wa kushuka. Hata ukisoma Biblia iko wazi kwamba Mungu alipitisha mapigo, lakini Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa nini alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Ili kila mtu ajue kwamba si kwamba Mungu ameshindwa kuwatoa watu, si kwamba Mungu ameshindwa kukutoa kwenye huo mfumo, isipokuwa kuna sadaka imetolewa, kuna ibada imefanyika, na kuna mkuu wa madhabahu ameketi ili kusimamia utaratibu wa mfumo. Maadamu una jina kwenye huo mfumo, uruhusiwi kutoka. Wewe ni mgeni, umekuja, ukikanyaga ardhi umekuwa mmoja, uruhusiwi kusogea. Ndio maana mtumishi alifundisha siku moja, akawa anaongoza maombi kama mnakumbuka, akasema usitaje jina lako la sasa hivi, taja jina lako la utotoni. Kwa nini alisema taja jina lako la utotoni? Kuna wengine tumepewa majina tukiwa watu wazima. Tulikuwa wapagani tukabatizwa, tukapewa majina mengine. Lakini kuna jina ile siku umezaliwa ukapewa na bibi, ukapewa na shangazi, ukapewa na mjomba, ukapewa na babu. Kila mmoja alikupa jina. Katikati ya majina yote likapatikana jina moja. Hilo jina madhabahu inatambua. Wakati unashughulikia jina la Elizabeth, madhabahu inasema jina lingine. Unatoka saa ngapi? Elizabeth hawamjui. Wanakujua kwa jina lile uliozaliwa nalo. Wakati unashughulikia mfumo wa maisha yako, unataka kusogea ili kutoka kwenye huo mfumo, unajipeleka tu kwamba mimi naitwa Rose. Mimi siitwi Rose, nina jina la utotoni. Nimebatizwa nikiwa tu mtu miaka 11, nina akili za kunitosha. Alafu unaniambia leo nije niombe nitoe kwenye mfumo kwa jina la Rose. Sio leo. Unaenda tu unamwambia Mungu mimi naitwa Ezekiel. Sawa, Mungu anatambua kwamba unaitwa Ezekiel, lakini madhabahu haijui, imekushikilia kwa jina lingine. Utajaribu kufuta, lakini hilo jina liko kwenye madhabahu. Mfumo unakufahamu kwa jina lako, mfumo unakufahamu kwa jinsia yako, mfumo unakufahamu kwa tabia zako, kwa mtiririko tangu umezaliwa. Kwa maana kwamba hakuna namna unaweza ukachomoka isipotokea neema ya Mungu, kama ambavyo imetokea kwa Israeli, neema ya kumwagika kwa damu ili Israeli watoke. Swali ambalo unaweza kumuuliza Mungu, kwa nini hujawatoa Israeli mpaka umemwaga damu? Ina maana mfumo unaweza ukawa umekushikilia Imetengeneza ibada. Na ndio maana unaota wanachinja, wanakula. Hawezi kufanya ibada ya kukurenew kwamba huu ni mwezi wa 6 tufanye ibada nyingine, alafu akafanya tu kimya kimya. Lazima kuna sadaka, na hizo sadaka zipo kwa ajili ya kukushikilia. Alafu sisi tunakaa tu kirahisi rahisi kwamba tutatoka. Kulia tutalia sana, na vilio vyetu vitafika mbele za Mungu. Tutaumia kwa maumivu makali, tutabaki kwenye maumivu, damu ya Kristo isipoingilia kati na kututoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kusogea kutoka kwenye mfumo tusiporuhusu damu ya Kristo kututoa. Hatuna kitu kingine tunaweza tukalipa sadaka zilizotolewa. Na inakupeleka kwenye mfumo wa damu, kwa sababu damu zimemwagika ukashikiliwa. Damu zimemwagika nikashikiliwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Walawi 17:11 maandiko yanasema kwamba nimewapa damu kwenye madhabahu. Mungu hajatupa kitu kingine, jina analo, lakini amesema nimewapa damu. Kwa nini akupe damu asikupe jina likutoe hapo? Kwa nini maandiko yanasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo? Kwa nini hajasema wakamshinda kwa jina la Kristo Yesu? Kwa nini? Ni Ufunuo 12:11. Kwa nini wasishinde kwa jina la Mungu aliye hai? Kwa nini wakasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo? Kwa nini damu ya mwana kondoo? Kwa nini damu ya mwana kondoo imtoe Israeli ndani ya Misri kwenye mikono ya mtu mmoja, kwenye himaya ya Farao? Kwa nini jina la Mungu aliye hai lisiende nikamtoa Israeli? Na kwa nini maandiko yanasema kwenye Ufunuo wakamshinda? Unamshinda nani? Kwa damu. Kwa nini usimshinde kwa jina? Kwa maana kwamba sadaka tutatoa, maombi tutaomba, kufunga tutafunga, lakini hatuwezi kutoka kwenye mfumo tuliotengenezewa. Madhabahu imekataa wewe kuwa na ufahamu wa kumtumikia Mungu. Madhabahu imekataa wewe kusimama mbele za Mungu na kumwambia Mungu kwa habari ya taifa lako ama kwa habari ya mtu kupona. Madhabahu imekataa, mfumo umekataa wewe kufanikiwa. Mfumo umekataa kulima na kufanikiwa. Wengine watavuna, unabaki tu ikabodi. Madhabahu imekataa wewe kufanya biashara ukasonga mbele, utatapeliwa ukipata hiyo fedha, kwa sababu madhabahu haitaki ufanye biashara kubwa. Ni damu ya Kristo iliyotolewa ambayo inaweza kupambana na mfumo wa kwenu uliokushikilia. Inaweza ikaenda kwenye madhabahu, inaweza ikaenda kwenye ukoo wa kwako, inaweza ikaenda kwenye ukoo wa kwenu, ikalipa, ikasemezana madhabahu, vita vikapigwa langoni, na damu ya Kristo ikashinda, kwa sababu maandiko yanasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo yupi? Kristo Yesu, ambaye Kutoka imeandika wakapewa damu ya mwana kondoo. Maandiko akasema hiyo damu iko kwenye madhabahu, ni wewe kuchukua kuitumia kwenye madhabahu, kuingia kwenye maombi. Tuko kwenye maandalizi ya kuingia kwenye maombi, na tutaingia maombi muda sio mrefu. Tutaingia
Kwenye maombi ya toba. Kumbuka neno moja, kilio chako haitakutoa usipoitumia damu ya Kristo. Sadaka yako itakutoa, lakini iko sadaka ya Kristo inayoweza kukuvusha kuliko sadaka nyingine yoyote. Sadaka ambayo ilimtoa Israeli ni sadaka ya mwana kondoo. Sadaka ambayo itakutoa ni sadaka ya Ufunuo 12:11.
Inasema tuna damu iwezayo kututoa mahali kutupeleka mahali pengine. Madhabahu ina damu, haina jina, ina damu. Si kwamba jina haliwezi kututoa, lakini tumepewa damu kututoa kutupeleka sehemu nyingine. Tutaingia kwenye maombi ya toba kwamba Mungu atusaidie na Mungu atupe neema ya kushughulikia mfumo uliotushikilia kupitia damu ya Kristo, ili kwamba damu ya Kristo ikatutetee. Maana hakuna namna tunaweza kutoka damu ya Kristo isipoingilia na kulipa miungu iliyosimama. Nimeshakuambia madhabahu ina kuhani na makuhani. Usifikiri ukaenda kwenye madhabahu iliyokushikilia kwa mfumo wa misingi ya kwenu ukakuta tu imekaa tu haina mlinzi. Ina walinzi na walinzi wao ni madhabahu, na wakuu wa madhabahu ni wakuu wa giza, wakiwa na ushahidi wa wazee waliokufa waliotengeneza mfumo na msingi. Na wakati mwingine wanao na muhuri. Unaweza ukajikuta unatembea na muhuri bila kujua kwamba una muhuri wa madhabahu ya kwenu. Ukipita mahali madhabahu ya Shona, unajua huu ni madhabahu ya Laiza. Kwani hujawaona ng'ombe wa Laiza na Kikuyo na Mole ni za alama? Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Unatembea una alama kwamba mimi ni wa madhabahu fulani. Nani awezaye kututoa mahali hapo? Nani awezaye kutufutia hiyo alama? Nani awezaye kututoa kwenye huo mfumo? Tembea, jiulize hilo swali. Ni neema ya Mungu peke yake iwezaye kututoa. Ni damu ya Kristo peke yake iwezaye kututoa hapa. Hakuna mtu anapenda kuishi maisha anayoyaishi, kama ambavyo Paulo hakupenda kuishi maisha anayoyaishi. Hakuna mtu anapenda kuishi maisha ya umasikini. Hakuna mtu anapenda kuishi maisha ya mfumo wa kuchaguliwa namna ya kuishi. Lakini neema ya Mungu iko kutusaidia. Neema ya Mungu iko kutusaidia. Damu ya Kristo iko. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.